Karibu New East Media kwa habari zaidi. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameweka wazi sababu ya kuwania nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho ngazi ya taifa na kutoa maoni yake kuhusu changamoto za kisiasa nchini. Lissu amesema hayo wakati wa mahojiano ya hivi karibuni na kituo cha habari cha Voice of America VOA, ambapo amezungumzia masuala ya mabadiliko ndani ya chama na hatua za kulazimisha mageuzi ya kidemokrasia nchini. Lissu amesema Chadema inahitaji uongozi mpya ambao utaiondoa nchi kutoka kwenye mkwamo wa kisiasa uliopo sasa. Ameeleza kuwa mazungumzo ya maridhiano na Rais Samia Suluhu Hassan ambayo yamefanyika kwa takribani miaka 2 hajazaa matunda yoyote, akisisitiza kuwa ni wakati wa kuanzisha nguvu ya umma kwa maana ya mass mobilization ili kuamsha taifa na kushirikiana na asasi za kiraia na vyama vingine vya siasa kulazimisha mabadiliko ya kidemokrasia. Alipoulizwa kuhusu tofauti kati yake na mwenyekiti wa sasa wa Chadema Freeman Mbowe, Lissu amekiri kuwa kuna tofauti za kimsingi juu ya namna ya kukipeleka chama mbele. Amedai kuwa uongozi wa sasa haujachukua hatua za kutosha kupambana na changamoto zinazolikabili taifa kama vile utekaji na mauaji ya wanachama wa chama hicho. Lissu ameeleza msimamo wa Chadema kuhusu ushiriki, akisema chama hicho hakitashiriki uchaguzi zozote zijazo kama kutakuwa na mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Amerejelea uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa uliofanyika hivi karibuni, akisema ulikuwa majanga kwa kiwango cha udanganyifu kilichofanywa. Lissu ametoa wito wa mabadiliko ndani ya Chadema, akisema chama hicho hakiwezi kupambana na changamoto za nje kama hakitasafisha mfumo wake wa ndani. "Tumesimama kwenye msimamo wa no reforms no election, lazima tupiganie mabadiliko kabla ya kushiriki chaguzi," amesisitiza Lissu. New East Media kama ambavyo inakupa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia. Ni kuombe kumbuka kusubscribe, ulike, ukomenti na kushare taarifa zetu.